Ni mwendelezo wa kukuletea yale yote yanayolindima katika viwanja mbalimbali vya michezo. Hii ni Choice Sports TV. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator. Leo tuko hapa Unstoppable Karume kuzungumza na mwamba kabisa 64 GB Teacher. Cha kushangaza leo tulichokuwa hatujui, Teacher ni jogoo wa Landa, you'll never walk alone, ametinga uzi wake. Teacher, kweli ama mavazi tu leo?
Mimi ni mshabiki wa Liverpool. Mimi ni mshabiki wa Liverpool wa kufa kabisa. Yaani unapohitaji Liverpool, yani ni sawa sawa umehitaji Simba Sports Club. Mimi ni mshabiki wa Liverpool.
Sasa kwa Liverpool ni mchezaji gani bora kwa muda wako, kwa muda wote kwa upande wako?
Pale ni Van Dijk na Mo Salah. Hizi ndio roho za nini? Za Liverpool. Hawa wachezaji wawili ndio roho za Liverpool.
Shukrani teacher. Tukiachilia mbali na hilo, tuanzie na hili la FIFA Club World Cup ambapo Simba yuko nafasi ya 7 akiwa na pointi ya 45 sambamba na Raja Casablanca. Nafasi yao ya kufuzu ni ipi? Kwa sababu wana mechi za mtoano, ni kama knockout stage.
Simba kwenye kufuzu World Cup ni FIFA wenyewe ndo anahitaji Simba, kwa sababu Simba sawa ni timu ambayo yenye mvuto. Yaani kwa sasa unapozungumzia timu yenye mvuto inayokubalika barani Afrika, yenye mashabiki wengi, yenye mashabiki bora, nadhani mwenyewe shahidi, umeona baada ya mashindano ya African Football League kuisha, Simba alikabidhiwa tuzo ya mashabiki bora. Na wadhamini, haya mashindano yana wadhamini, na wadhamini wanahitaji marriage, wanapotoa hela zao wanahitaji marriage ili waweze kuwa supported katika biashara zao, na marriage zinatokana na mashabiki. Na Simba ndio timu yenye mashabiki wengi, Simba ndio yenye followers wengi, inaongoza kwa namba ya followers kwenye Instagram, ina followers zaidi ya milioni 4, sawa na upumbavu. Simba vile vile hata CAF wanavyoposti vitu vyao, sawa vitu vyao, yani vitu vya Simba wakiviposti kwenye akaunti ya CAF, huwa mara nyingi Simba ndo wanaongoza, sawa, kwa kuifuatilia, sawa, kwa kuifuatilia nini? Kwa kuifuatilia CAF. Kwa hiyo moja kwa moja unaona jinsi gani Simba inavyohitajika na CAF kwenda kuliwakilisha bara la Afrika, kuwa miongoni mwa timu 4 ambazo zitaenda kuiwakilisha nini? Kuiwakilisha Afrika katika mashindano ya klabu bingwa ya dunia, mashindano mapya ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza, sawa, ndani ya miji ya Marekani 2025. Kwa hiyo Simba naiona ina nafasi kubwa kwa sababu timu mbili zilizofuzu ni National Al na Wydad Casablanca. Timu nyingine ambayo ina pointi nyingi ambayo ina uelekeo wa kufuzu, sawa, ni Mamelodi Sundowns ambayo ina pointi 81. Simba ni miongoni mwa timu 4 ambazo zinagombania nafasi hizi mbili zilizobaki, ambayo yupo Mamelodi, yupo Simba, yupo Esperance de Tunis na vile vile yuko na Atletico de Luanda pamoja na Belouizdad. Kwa hiyo miongoni mwa timu tano hizi ndo zitatua timu mbili, lakini Mamelodi yeye pointi zake ni nyingi. Kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu tatu, timu nne ambazo zinatafuta hii nafasi moja iliyobaki kujazia timu nne ili kwenda kuliwakilisha bara la Afrika. Na Simba ina nafasi kubwa kwa sababu itapofika fainali Simba tayari itakuwa moja kwa moja ishajikatia tiketi ya kwenda kushiriki kwenda kuliwakilisha bara la Afrika katika mashindano ya World Cup of the World, sawa, ambayo yanaanza mwaka 2025.
Kwenye hili la World Cup of the World, kwa maana klabu bingwa, klabu nguli duniani, Simba ipo. Wapinzani Young Africans wamesema kwamba ule sio ubora, kuwapo nafasi ya 7 sio ubora, ni pointi tu walizokusanya. Maoni yako ni yapi?
Sasa unawezaje kuwa bora bila point? Kwa sababu ili uwe bora, sawa, katika renki ya CAF lazima utengeneze point. Hawa wamezoea ubora wa kupewa na mashirika haya, mashirika ya UNICEF sijui nini, wanajua wenyewe mashirika yao ndio wanapangiwa ubora wao, lakini sisi ubora tunaoangalia ni ubora ambao unaopangwa na CAF according to the ranks, according to the points you created. Kwa hiyo kama umetengeneza pointi zako nyingi, basi moja kwa moja Simba, sawa, ndio maana tunaiona leo iko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 7, kwa sababu imetengeneza pointi 45 mpaka sasa hivi. Simba na pointi 45, lakini Yanga ana pointi 22.5, kitu kama hicho. Kwa hiyo Yanga bado katika swala nini? Swala la utengenezaji wa pointi, kwa sababu ndio kwanza msimu wa mwaka jana ametengeneza pointi 20, alikuwa hana pointi. Kwa moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani Simba inatengeneza pointi nyingi, na hizi pointi ndio zilizosababisha Simba iwe nafasi ya 7. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni pointi za CAF katika renki, siangalii shirika sawa linapanga pointi. Mimi ninachoiangalia CAF ndio yenye mpira wao.
Ukiangalia namna ambavyo Yanga Africans ipo msimu wa mwaka jana imekusanya pointi 20, inaweza kufuata nyendo zako na yeye akawa huku wewe ulipo sasa.
Kama ataendelea kufanya vizuri atafanya nini? Anaweza akafuata nyendo zangu, lakini je, wewe unapoenda robo finali umeingia makundi, Simba naye kaingia. Kwa hiyo wote mmetengeneza pointi sawa. Simba anaelekea ana 75% ya kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo nafasi yake ni kubwa. Yanga nafasi yake ni finyu. Kwa sababu Yanga ili aende robo finali maana yake anatakiwa amtoe mmoja kati ya Belouizdad au nani? National Al Ahly. Ukiangalia uwezo huu ana, kwa hiyo nafasi yake ni finyu. Kwa Simba ataenda robo, Yanga aendi. Kwa hiyo Simba anaendelea kuongeza point. Yanga anarudi kurudi nyuma, anazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo mimi naona ni ngumu sana kumfikia Simba kwa sasa. Lazima afanye vizuri kwenye misimu zaidi ya miwili au mitatu mbele, alafu Simba asifanye vizuri. Yaani yeye aende afanye vizuri alafu Simba afanye vibaya. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yeye anapofanya vizuri, kaingia makundi, Simba kaingia makundi.
Umegusia swala la kumtoa Ahly au Belouizdad, lakini yeye hesabu zake anasema anakuja kumfunga hapa Belouizdad, kule Egypt Cairo anamng'ang'ania Ahly atoe naye hata sare. Njia yake itakuwa hiyo, na anasema yeye nusu fainali lazima atinge.
Ili Yanga aende robo finali, kwanza inategemea matokeo kati ya National Al Ahly na nani? Na Belouizdad. Kwa sababu Belouizdad ameenda nyumbani kwa National Cairo pale pale, amepata sare ya bila bila. Si umeelewa? Lakini Yanga ameenda kwa Belouizdad amekufa goli ngapi? 3-0. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo National anamfuata Belouizdad nyumbani kwake. Hata kama wakitoa sare, maana yake National atakuwa na point 5. Alafu National atakuwa na point 6, Belouizdad atakuwa na point 5. Kwa National atakaa nafasi ya kwanza, Belouizdad atakaa nafasi ya pili, kwa sababu kwenye magoli Yanga hana goli mpaka sasa hivi. Yanga ana 0 kwa sababu ameshinda goli 5, amefungwa goli ngapi? 5. Lakini Belouizdad ana goli ngapi? Ana goli 2.
Tukiachilia mbali na hilo, lipo ile ambayo linalindima sana kuhusu swala la uwanja kufungiwa, na nyie mpaka mashabiki wenu baadhi wanasema uwanja wa Azam Complex ni mgumu kwenu kushinda. Je, kwa nini msishinde? Mnafanikiwa, mnafeli wapi kushinda Azam Complex? Na kama mnataka uwanja wa Azam msiuchezee, unashauri uwanja gani ambao Simba Sports Club wanatakiwa kutumia kwamba Taifa umefungiwa, Uhuru umefungiwa?
Yanga, Azam na Singida hao walitengeneza umoja wao, wakaita, kama kumbukumbu yako nzuri kwa vizuri kama mimi, waliita wasemaji wao, wakakaa kikao na viongozi wao, wakatengeneza umoja wao. Simba yeye yuko kivyake, yeye alikataa. Umeelewa eh? Waliungana pamoja. Kwa hiyo hao lao liko moja. Kwa Yanga anapotumia uwanja wa Chamazi ameenda kucheza kwenye uwanja wa ndugu yake. Lakini Simba anapoenda kucheza uwanja wa Chamazi ameenda kucheza uwanja wa maadui zake. Kwa vitu vili tofauti. Na ndio maana ukiziangalia mechi za Simba zimekuwa ngumu sana ndani ya uwanja wa Chamazi. Ukianzia mechi ya Power Dynamo, mechi ya klabu bingwa ile kwenye kufuzu, mechi ilikuwa ngumu sana. Umeelewa? Simba amefuzu kwa tabu. Ukija mechi ya ligi, Simba amecheza na nani? Na KMC kwa tabu vile vile. Simba amepata sare kwa tabu. Kuna mambo mengi ya kishirikina yanajionyesha dhahiri shairi. Sawa, wachezaji wetu walikuwa wanaokota vitu vya ajabu ajabu mle, mapande ya sanda yamefungwa fungwa, mafundo, mavitambaa meusi, vitu vingi tu walikuwa wanatutupia huko majukwani, wanavitoa wanavitupa, wanavitoa wanavitupa. Kwa moja kwa moja unaona kabisa. Alafu pili, huwezi ukaenda kutumia kiwanja cha Azam, alafu Azam huyo huyo unakompete naye kwenye kugombania ubingwa, alafu unaenda kutumia kiwanja chake. Hujuma sio uchawi tu, chochote anaweza akafanya nini akakufanyia. Umeelewa? Kwa mfano ile mechi Simba anaenda kucheza na nani? Na Power Dynamo. Uwanja kisheria unajulikana kabisa, uwanja hautakiwi ufanyiwe mazoezi, uwanja wa mechi hautakiwi ufanyiwe nini mazoezi. Lakini Azam alifanya mazoezi siku ile ile ya mechi asubuhi. Azam alifanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, ikiwa tayari ana viwanja viwili vya mazoezi pale ndani, lakini alienda kufanyia nini mazoezi kwenye uwanja wa mechi ambao unatumika na Simba. Hii ndio maana mashabiki wa Simba hawautaki uwanja wa nini wa Chamazi, wanasema ni mgumu kutokana na vitendo vinavyoendelea pale vinavyotolewa na Azam na maneno wanayoongea watu wa Yanga. Kwa moja kwa moja, si ule uwanja kwetu sio rafiki. Tunawashauri viongozi wetu, bora twende hata Amani Zanzibar, tukacheze wapi? Uwanja wa Amani, hata Tanga, sehemu yoyote ile twende tukacheze, lakini sio uwanja wa nini wa Chamazi, kwa sababu Azam ni title contender, Simba ni title contender. Kwa nini sasa tutumie uwanja wake? Chochote anaweza akatufanyia ili tuweze kupoteza mechi zetu, ili aweze kuchukua ubingwa au ashike nafasi ya pili.
Sisi twende shirikisho. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia viongozi waachane na ule uwanja, hatuna nyota nao kwa kifupi.
Kwa hiyo hapo njia ya kufanya ni kwamba wahame uwanja aidha mkoani ama visiwani Zanzibar ili nyewe mpate matokeo.
Hicho ndio kikubwa, tunawashauri viongozi wafanye hivyo tena haraka. Yaani pindi tutakaporudi wafanye utaratibu tuame uwanja. Sio lazima tuchezee uwanja wa nini? Wa Azam.
Tukiachilia mbali na hilo, kuna hili vuguvugu la usajili na hichi ndicho kinasababisha yale yote yanayojiri kuhusu Clatous Chama, Moses Phiri. Maneno yamekuwa mengi, Moses Phiri kaandika barua, maneno yamekuwa mengi kwamba mwisho wa msimu huu Chama hatunaye. Nadhani ni wakati sahihi wa haya Simba anayoyapitia kulingana na wachezaji wake nyota hawa wawili.
Kwanza mchezaji siku zote, mchezaji ni mtu anayetafuta malisho. Umeelewa eh? Kama Moses Phiri, kama kweli, lakini mimi ninachojua ni propaganda, sababu sijaiona official kupitia akaunti za Simba. Lakini kama ni kweli yuko sahihi. Sababu nafasi hapati Simba. Hapati nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza. Sababu Moses Phiri tangu aumie, alivyorudi kutoka majeruhi, mwendelezo wake kwa Simba kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo huwezi kumlaumu. Kama yeye anaona kama anaonewa, ameandika barua ili afanye apate kuondoka, yuko sahihi. Ni haki yake ya msingi, anaruhusiwa. Ili mradi afuate sheria tu na protocol. Simba wamepita wachezaji wengi wakubwa. Wamepita wachezaji wengi wa Zambia wakubwa, kina Patrick Suzu wamepita. Chama ndo huyo yupo Simba. Na Chama miaka yote Yanga huwa wanamsajili. Sawa? Lakini mwisho wa siku ligi ikianza wanamleta kwa mkopo Simba misimu yote hii. Wanatamani wawe na Chama, lakini uwezo wa kumiliki mchezaji kama Chama hawana. Chama anamilikiwa na watu wenye pesa. Unapozungumzia Chama anamilikiwa na Simba, uliza Simba bosi wake ni nani? Bosi wa Simba ni Mo. Mo ni tajiri namba 1, sawa? East Africa, ni tajiri namba 1 Tanzania, ni tajiri namba 1 kwa vijana Afrika, ni tajiri namba 8, sawa, kwa matajiri wote barani Afrika. Duniani anashika nafasi ya 18.